Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ano kwenye mtandao mkutano kwa nafasi za mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Lukamba, kuna video moja hapa imeweza kuposti kwenye peji moja hapa ya Udaku, ikimuonyesha Lukamba na mpenzi wake, na watu wengi wanasema kwamba jamani, Lukamba toka ameachana na CECY, Lukamba toka ametoka kwa Diamond, Lukamba toka ameachana na Shumimi, basi siku hizi nyota yake wala haipo kabisa. Unajua alibadilisha maisha karibia, yani unajua kama kuformat, basi aliamua kuformat maisha yote kutoka kwa Diamond na kuanza kujitegemea yeye akawa msanii, lakini pia kuachana na Shumimi, kuachana na CECY, yani kavi alianza maisha upya kabisa. Na sivyo yuko na mpenzi wake mwingine, lakini sasa wataalamu wa mambo wanasema kwamba jamani, ni kama vile mwamba ndo anazidi kupotea kila kukicha. Lukamba alikuwa na jina kubwa sana, yani alikuwa ni Lukamba kweli kweli, lakini siku zinavyozidi kwenda ndo anazidi kupotea, badala hata kujulikana au kuongezeka umaarufu, lakini ndio umaarufu wake unazidi kupotea day after day. Mwamba anazidi kuchuja kweli kweli, na yupo na mpenzi wake mwingine ambaye ndo kwa sasa ndo furaha yake yeye kama yeye, na anampenda kweli kweli. Lakini sasa wataalamu wa mambo wanasema kwamba yani mwamba ni kama vile kapoteza tena mvuto, yani hajulikani popote, hajulikani duniani wala huko mbinguni. Mwamba ameanza kuchuna kweli kweli. Kwa hiyo CECY huenda alikuwa na nyota yake, lakini pia kuwa na karibu na Diamond alipata mziki ndio ilikuwa inazidi kumuonyesha au kumkuza kwamba wewe huyu jamani photographer Diamond na ni mkubwa kweli kweli. Lakini this time mwamba ndo kapoa sana, yani kapoa hadi sio vizuri. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa Lukamba akiwa na mke wake au mpenzi wake, tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kama kuangalia uwezo kwamba jamani, ila Lukamba na huyu mpenzi wake hawachachui kabisa kusema ukweli, yani wapo kimya kama vile hawapo. Uwezo kwamba kabisa, yani hii kapo nayo kwa kweli sio kapo, yani imepoa kweli kweli. Lukamba alikuwa anapewa kiki kipindi yupo kwa Diamond, yupo WCB, lakini alipojiondoa watu wakaacha kumfuatilia kabisa, mambo yake yote hayajulikani. Anajitahidi sana kujaribu kutrend, kufanya vitu ili aweze kutrend, lakini wapi, kila kitu kinakuwa kinagoma. Wasi kwamba alijua akitoka kwa Diamond atakuwa na maisha safi, atakuwa na mseleleko. Sasa hivi kile anachokifanya hata sijui anafanyaga nini. Mara usikie anaimba, mara si anaruka sarakasi, yani sijui fani zake ni zipi. Ila sasa hivi kifupi ni kwamba mshikaji ni kama vile kafulia fani hivi, hana tena nyimbo mjini hapa. Wasema Lukamba alipuyanga mwenyewe maisha. Toka ameachana na CECY, akachana na Shumimi, akatoka kwa Diamond, watu waliacha kumfuatilia kabisa. Wale watu walikuwa wanampa kiki, at least kina CECY walikuwa wanampa kiki mjini, lakini pia Shumimi ambaye ni mwanamke wake na Diamond alipata mziki wa karibu naye, ndio ulikuwa kunamfanya aweze kusikika mjini. Sasa hivi wale wote hayupo nao, ndio maana mnamuona kama vile kachunda. Wasi kwamba hivi wanatumia simu gani kwanza hawa watu? Mbona simu kama vile inawatoa wakiwa na rangi za ajabu ajabu. Wasi kwamba Lukamba jamani ameshaishiwa. Sasa hivi sio Lukamba tena yule ambaye tulikuwa tunamjua. Diamond alikuwa anambeba sana. Ukijifanya mjuaji, umepita kwa Diamond alafu kajifanya mjuaji, mwisho wa siku ndo unakuja kufulia zaidi ya mwanzo. Kwa kama mwanzo ulikuwa umefulia kidogo, basi ukitoka kwa Diamond basi unaenda kufulia zaidi. Kwa namwambia kwamba inabidi aweze kujiangalia mara mbili mbili, ajitathmini kwamba wapi nilikosea, mbona sivyo mambo yangu hayaendi. Huenda mambo yake yanaenda, sema tu ni kwamba kwenye mtandao ndo kapungua ile speed ile ambayo alikuwa nayo mwanzoni imepungua, lakini sio kwamba mambo yake hayaendi. Anaishije sasa? Kwa mfano, lazima atakuwa anapambana, anaingiza pesa, kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Lazima tu ni kwamba ule umaarufu sasa alikuwa nao mwanzoni ndo umepungua kidogo. Wasema hii pia nayo ni kapo. Kwa kweli kuna kapo zingine hata si za kuzungumzia kabisa. Huyu mwamba siku hizi anafanya issue gani kwanza? Toka ameachana na Diamond naona kama vile watu hawampi tena airtime yoyote, hawamzungumzii. Lukamba ameshachunda, ajitafakari, arudi tena kwa bosi wake afanye kazi. Wasema sijapenda, mbona hawa hawakuambii wataachana. Okay, hawaambii wataachana, kwamba kuna watu ambao wanapenda sana kutoa ile kauli ya kwamba mtaachana tu, mtaachana, mtaachana, lakini anakuambia kwamba muona kwa Lukamba hawamwambii kama wataachana, maana watu washazoea kuambia wenzao mtaachana, hamtafika mwezi wa pili, hamtafika mwezi wa 8, mtakuwa mmeshaachana. Sasa Lukamba inaonekana kidogo huo upepo haujampitia wa kuambiwa ataachana na huyu mpenzi wake ambaye yeye kama yeye anamuelewa kweli kweli. Wasa kwamba huyu dogo alijichanganya maisha baada ya kutoka kwa Nasibu Abdul akaondoka zake, alihisi atashinda hii vita. Sasa tazama kinachomkuta, mambo yanazidi kuwa mabaya kwake, umaarufu wote umeshakwisha. Kifupi ni kwamba mzee baba kachunda. Wasema kwamba jamani, unaonaje ukiwachachua shoga yangu? Kama unaona wamechunda basi wachachue. Wamechunda kweli kweli, yani sio kama kipindi kile yuko kwa Diamond. Kipindi kile alikuwa ana nyota, alikuwa anasikika, anasifika, kila mmoja anamjua Lukamba ni nani. Lakini sasa hivi mwamba kapoa sio poa. Yani kapoa sio poa. Ni kama vile hajulikani popote, anavyosemaga Mwijaku, mtu anakuwa hajulikani duniani wala mbinguni. Wasikama jamaa hajui kabisa kuchagua peace. Yani wanawake zake wote akichukuaga wanakuwaga ni wa kawaida mno, hawana ushawishi wowote. Jamani, kwa kweli wamechunda sio poa. Wamechunda hadi sio vizuri. Hasa mwanamke ana sura kama ugali wa bada, atamchachua nani sasa kwa mfano? Yeye avumilie tu, si alimchagua mwenyewe, aacha akae naye. Ukiachwa pia usitupostie tuone, tutaki vitu vya nusunusu. Wakiachana pia tunaomba utupostie tujue nini kinaendelea. Lakini waacheni jamani, wenzetu waenjoy, wacha watu waenjoy kweli kweli. Bwana, huyu asema kwamba mbona kama vile mimi namuona yuko vizuri tu bado, au nyie mnasemaje? Acheni wivu, acheni wivu jamani, ni kawaida sana. Acheni wivu, ni kawaida sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa kabisa ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye kwa taarifa na updates za kila siku. Endelea kuenjoy zaidi na zaidi. Ciao.